NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tulikuwa hapa katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, ni kikao chetu cha ndani. Kimsingi hii ni washa kwa ajili ya kujengeana uwezo na uelewa kwenye swala zima la usimamizi wa mazingira, ukizingatia kwamba mazingira ni swala mtambuka, na sio tu swala mtambuka, ni swala mtambuka linalolinda uhai wa binadamu, kwa sababu chochote unachofanya kwenye mazingira, mwisho wa mwisho yote yanakwenda kuathiri uhai wa binadamu au leo au kizazi kijacho. Ilikuwa ni semina ya ndani kwa ajili ya watendaji wa baadhi ya idara wa hapa Temeke, kwa sababu sisi wote ni watendaji, tunahudumia jamii kwa namna mbalimbali kupitia sekta zetu tunazosimamia. Kwa hiyo katika kuhudumia jamii unakuta kwamba tunasababisha kwa namna moja au nyingine jamii nyingine kuathirika. Tulikuwa na watu wa biashara, tumekuwa na watu wa mipango miji na ardhi, tumekuwa na watu wa ustawi wa jamii kwa sababu kila kitu ni juu ya ustawi wa jamii. Tumekuwa na watu wa mazingira, tumekuwa na watu wa maliasili, tumekuwa na watu wa utamaduni, lakini vile tumekuwa na mtu wa biashara na mtu wa usimamizi wa taka miji. Kwa hiyo yote hayo leo tulikuwa tunajiangalia ili kusaidiana katika ufanisi wa kutekeleza kazi zetu, lakini vile vile kulinda afya na uhai wa binadamu. Kwa hiyo tulikuwa katika kuelewa vizuri kwa pamoja sheria ya usimamizi wa mazingira, kwa sababu sheria ya mazingira inamgusa kila mmoja kwa wakati mmoja au mwingine, lakini vile vile kusikiliza changamoto zetu ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa shughuli zetu. Iwe ni mtu anayesimamia biashara, anayesajili biashara, iwe ni mtu anayesimamia, anayetoa vibali vya matamasha kwa sababu kuna masuala ya kelele, iwe mtu anayesimamia viwanda kwa sababu kuna masuala ya uchafuzi wa mazingira au kwa taka hewa au kwa taka sumu au kwa taka ngumu au kwa taka maji, kwa sababu kwenye maji unaweza kuwa pia na kemikali ambazo ni hatarishi. Kwa hiyo tumekuwa wote kwa pamoja tuone kwamba tunaendaje. Lakini mtu wa mipango miji ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu yeye ndo anayepanga miji, anapendekeza mji uwe hivi, kitu fulani kiwe hapa. Sasa tuangalie basi kwamba unapoweka kitu fulani hapa, changamoto zetu ni nini na sheria ya mazingira unaitekelezaje, kwa sababu kila mmoja kwa wakati mmoja au mwingine anatakiwa kutekeleza sheria ya usimamizi wa mazingira, kwa sababu wote tuna majukumu. Hii kifungu cha sheria ya usimamizi wa mazingira kimeeleza wazi kabisa kwamba mtu yeyote anayeishi Tanzania ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Sasa hiyo ni haki ya kila mtu ambayo tunatakiwa kuilinda, lakini unapokuwa na haki lazima uwe na majukumu, wajibu. Kwa hiyo ikaeleza kifungu cha 6 kwamba kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya Tanzania yako safi na salama. Kwa maana hiyo tusiathiriane kwa namna yoyote ile, na ndio sababu sasa utakuta kwamba kuna swala zima la viwango ili tuweze kusimamia. Kwa hiyo tumekuwa tukijadili jambo hili na changamoto zetu ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja, kwanza uelewa wa pamoja, alafu mikakati ya pamoja ya kwenda mbele. Kwa sababu wote tukishaelewa basi tutakuwa tunasaidiana. Kwa mfano katika swala la leo tumepeana taarifa na tukaona ni jambo jema kwamba sasa hivi kwenye utoaji wa leseni kifungu cha sasa hivi kwanza tunawapongeza kwamba serikali za mitaa wameingia kwenye mifumo. Kwa hiyo kwenye mifumo inasema kabisa kwamba ni lazima swala la mazingira lisisitizwe, vinginevyo leseni haitatolewa. Kwa hiyo yote hayo ni taarifa njema, na tunatamani kwamba hata watu wa vibali wengine ambao wanahusika na utoaji wa baadhi ya vibali basi waweze kufanya vitu kama hivyo ili tuende pamoja kama timu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.